Karibu Ndiba TV.
Bana, mambo vipi? I go the name B Brown Kasamalu, Kasamalu underscore pale Instagram unaweza kunifollow. Hii ni Ndiba TV na leo bana nimemkamata mkali miongoni mwa videographer ambao wanafanya vizuri sana. Namzungumzia videographer official Alikiba. Ama vipi bwana, mambo vipi?
Mambo poa mzee.
Kama kawaida.
Kama ka.
Naona umepiga kilemba kikali sana.
Yes, unajua leo Ijumaa nini afu sisi twa imani.
Bado umeipata kwanza?
Ah, unauliza shehe kilemba chote ina kanzu shehe.
Mimi nilikuwa nawaza nasema huyu anaitwa Chaneno hivi, Chaneno atakuwa ni mtu ambaye anaongea sana. Watu wakamtunga jina la Chaneno. Yani kila mtu akiongea lazima ongeze neno.
Ah, sio kweli. Mimi kwanza mimi sio mwongeaji.
So mwongeaji.
Mimi sio mwongeaji, mimi mpole sana. Yaani mimi sio mtu wa maneno mengi.
Kwa
Toka nilipotoka mdogo sikuwa mtu wa kuongea sana.
kutoka mdogo. Noma sana.
Toka nilipokuwa mdogo.
Bwana, hivi Chaneno, safari yetu sisi mpaka tukafika pale kwa Alikiba ama King Music ilikuwaje?
Safari yangu bwana mimi ilianzia mbali kidogo. Ilianzia mbali, haikuwa rahisi wala haikuwa yani rahisi hivyo, ilikuwa ina ugumu kidogo. Nilipitia sehemu nyingi, nilipitia kufanya kazi na wasanii wengi tofauti, nilipitia maclub, nilianza kushuti maharusi hivyo, lakini nakumbuka mara mwisho ilikuwa ni Maisha Club. Maisha Club pale kulikuwa kuna show ya Lumba Tour ya Kings Music. Wale watoto wa Alikiba wale kina Kituga, Akili, kipindi hicho kabla hawajatoka. Ndo baada ya kutoa ile Lumba wakawa na show yao ikaitwa Lumba Tour. Kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya kazi Maisha Club pale kama videographer. Walivyokuja pale nakumbuka ile siku ya show, tumemaliza show, mimi nilikuwa na edit. Manager wao Lema Visual Lab alikuwa ndo manager pale wa Kings Music. Akaniona wakati mimi na edit. So akapenda vile mimi nilivyokuwa na edit, akaniambia tunaweza tukafanya kitu. Nikamwambia it's okay, tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo tukabadilishana contract pale. Nilikaa kama wiki mbili wiki tatu hivi, akanipigia simu. Akanipigia simu ndo pale tukaanza kufanya kazi na Kings.
Before kabla hujaingia kwa Alikiba, kuna watu wanasema Alikiba bwana binafsi, Alikiba ni mtu ambaye kuja naona. Kwa hiyo wakati unaingia kwa Alikiba, hizi skendo ama hizi comment ambazo watu wanaongea ulikuwa unazisikia?
Nilikuwa nazisikia kwa sababu mimi si mtu wa mitandao. Kwa hivyo vitu nilikuwa navisikia kama ambavyo watu wengine walikuwa wanasikia. Lakini unajua sisi Waswahili au nafikiri ni falsafa ya watu wote wa dunia nzima, yani binadamu, tunaweza tukamuongelea mtu ambaye hata umjui, ukataka kumuongelea ni kama unamjua vile. So kila kwenye kuongea kila mtu anaweza kaongea akazidisha au akataka aonekane anaongea mtu fulani anamjua zaidi. Lakini kama kweli unamfahamu Ali kweli, Ali sio mtu wa hizo mambo, sio mtu wa kujisikia wala sio mtu wa kulinga. Ali ni mcheshi, mstaarabu, anapenda kila mtu, na ndio maana hata mimi alinipokea kwa urahisi kwa sababu ana upendo. Unajua ana ile upendo kutoka moyoni kwamba mimi na feel kila mtu aendelee. Sio mtu wa malingo. Ingekuwa mtu wa malingo asingechukua, kwa sababu ukitaka kuchunguza Alikiba ndo msanii pekee anawachukua watu kutoka chini kabisa. Umeelewa? Chunguza hata record label nyingi za hapa Bongo zinachukua watu tayari ambao wana majina au walishawahi kusikika sehemu fulani. Lakini Ali anachukua katika vitu vyake vyote, kuanzia producer, labda videographer, nani, nani, nani. Anachukua watu ambao hawana majina kabisa. Kuna kina Karim, kina nani, wote ambao walichukua kutoka chini, kina Chidi, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Mimi mwenyewe hakuna mtu ambaye aliwahi kunijua, lakini alinichukua kutoka chini. Chunguza watu wengine wanachukua watu kutoka juu. Sasa kama mtu analinga au anajisikia, anawezaje kumjua mtu kutoka chini?
Huwezi kumjua kabisa.
Sikumjua. Kwa hiyo akili ya kuambiwa nayo unachekecha na ya kwako unapata jibu.
Akolichekecha na kwako.
Mimi nilichekecha na mimi sikuchekecha na ya kwangu, lakini nilivyoingia ndo nikajionea kumbe mwana hayuko hivyo. Bro hayuko hivyo kabisa.
Sasa changamoto za kufanya kazi na Alikiba ipo, yani zipo vipi?
Changamoto kwanza kikubwa ambacho watu hawakijui, labda nikwambie. Kwa upande wa kazi yangu mimi, kwanza Ali ni mtu ambaye anajua kila kitu.
Yaani Alikiba anajua kupiga picha.
Tena photographer nakwambia hiyo.
Lakini mimi sijui kama Alikiba alikuwa anapiga picha zamani.
Bro, Alikiba ni photographer mzuri tu. Mzuri, na unaona hata video zote ambazo zinafanywa na za kwake na za wasanii wa Kings, yeye ndo director. Na anaweza akakusetia picha huwezi kuamini.
Alikiba ile miredi sio elfu nne na ngapi alikuwa anaweza kuiseti.
Bro, Ali mtu mbaya.
Ali Alishakuhadisia kwamba alishakusomea maswala hayo?
Hajawahi yani sio kunihadisia, kwa sababu mtu akikuhadisia kuna viwili. Akuongopea au akwambia ukweli. Mimi alishawahi.
Bana Alikiba ana tabia ya kuongopaga.
No, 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 binadamu ndo tulivyo. Yaani mtu anaweza akakuhadisia kitu akakuongopea au akakwambia ukweli, ila mimi nimehakikisha mwenyewe.
Alikiba ameonekana ni mtu ambaye atembei kwenye komenti zako na kucomment kabisa. Ushakwambia msho mbona ucomment?
Kwanza mimi sijawahi kuchunguza kama
Comment, nimepita posti zako zote leo. Alikiba comment bwana. Ila like sometimes kama anaangusha hivi, kama zinakataa kuna muda, lakini comment zimegoma kabisa.
hajawahi.
Msho ni nini?
Haimaanishi kwamba haoni ninachofanya. Alikiba anafuatilia watu wake wote. Wote, wote. Lakini pia unajua, labda nikwambie kitu. Mimi nafikiri kwa swala la kucomment au kutokucomment aliongezi chochote wala alipunguzi chochote.
Lakini unajua bosi akicomment bwana, kijana wangu umetisha hapo. Inakuwa inakupa kama moyo hivi.
Hivi kati ya kucomment kwenye mitandao na kati ya kukwambia live, bwana da, safi sana, napenda unachofanya, kipi bora?
Vyote bora kwa sababu akini comment pale mashabiki si wanaona bana mpaka bosi anakubali kazi kijana yake ana comment.
Hakuna kitu kibaya kama kufanya kitu kwa ajili ya watu waone. Kitu kibaya sana. Fanya kitu ambacho nafsi yako inaridhika, na ndio maana hata yeye anafanya kitu nafsi yake inaridhika, ananiambia tukiwa wawili. Lakini afanye kwa ajili ya kuwaridhisha watu. So usifanye kitu kwa ajili ya kumridhisha mtu, kwa sababu hakitafika mbali.
Kuna siku bwana uliposti ukaandika caption, fujo ni aina ya makelele, kwa hiyo kwa nazo makini. Sasa kwenye ile post nikiangalia vizuri, kulikuwa kuna Alikiba, kulikuwa kuna Yaf, kulikuwa kuna official DJ wa msanii fulani hivi mkubwa mkubwa. Ile post ulikuwa unamaanisha nini mzee wangu? Mzee wangu.
Hamna, fujo tu ni aina ya kelele, inategemea tu.
Lakini watu wengi walijiuliza, unajua watu walipita comment, wakapita comment, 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 sijui acha unafiki, ushaanza majungu na wewe. Nikasema shakuwa haya tena.
Afu mimi sikumbuki hiyo picha.
Ukumbuki. Ipo lakini.
Sikumbuki. Nilikuwa na DJ gani?
Ulikuwepo wewe na Alikiba mlikuwa mnashusha kule, kulikuwa kuna yani ya DJ bwana.
Ala DJ.
Nili bwana DJ wa nili.
Wa nani?
Si wa upinzani wetu.
Upinzani unamaanisha nini ya?
Sio yani DJ wa Diamond.
Sijakuelewa. Alikuwepo kwenye hiyo picha
Alikuwepo.
ambayo mimi nimepost?
Alikuwepo nyuma lakini kama mmempa mgongo hivi.
Kwanza mimi sidhani kama kuna upinzani.
Hamna upinzani.
Hamna.
Okay.
Hamna upinzani.
Kwa mna tofauti yote.
Hamna.
Basi mimi ndio kunifafanulia ile caption sijaelewa vizuri. Bwana watu wengi wanajiuliza ile caption na picha kama vinaendana.
Haviendani. Sema labda watu tu wamejenga mazingira yao kichwani. Unajua unaweza ukafanya kitu mtu akajenga wazo lake kichwani. Lakini hata mimi kwanza sikumbuki kama hiyo, yani sikumbuki kama hiyo picha ilionekana nyuma, afu sijaiangalia vizuri.
Hivi ngoma gani Alikiba ambayo inakuvutia sana katika ngoma zake zitatu? Katoa Dodo, katoa Sohote, katoa Mediocre.
Mediocre.
Mediocre inakuvutia? Kwa nini Mediocre isiwe zingine zitatu?
Sana. Kwa sababu mediocre yani kuna watu wana tabia ambazo zimeongelewa mle.
Tabia gani hizo?
Wewe nyimbo mediocre hujasikia?
Yaani nimesikiliza vizuri. Sasa mimi nimeelewa kwa upande wangu kwamba labda watu wa shamba shamba nini.
Wapo mwanangu.
Hivi Kinga Mafundo ni nini?
King wa Mafundo? Sasa hayo mambo ya inabidi umuulize mwenyewe. Sababu mimi sijakuwepo kwenye, sijashiriki kwenye,
Yaani labda unaelewa kidogo hivi.
na sijui chochote. King wa Mafundo sijui.
Kinga Mafundo uje. Tuhamie kwenye michezo. Hivi shabiki wa timu gani?
Dar es mimi mwananchi Dar es Salaam Young Africa.
Wewe mwananchi.
Mwananchi.
Poa. Hapa kuna timu tatu. Kuna King Music, kuna WSB, kuna Konde Gang. Ukitoa King Music zinabakia timu mbili hapo. Afoto wameweka mpunga milioni 500 500 na 100 wapi?
Hizo timu za mpira?
Hizo si lebo.
Sasa mimi na usikaje.
Yaani tukitoa ni Lee King Music, yani hao wawili wameweka mkwanja utoke pa King Music itakuwaje?
Kwa shilingi ngapi?
Milioni 500.
Hawana hela hiyo.
Kweli?
Kabisa.
Milioni 500 kabisa.
Hawana. Kwa mfano kwa Alikiba, yani mimi licha ya kunifundisha, kunipa hela, sawa, lakini ananifundisha na maisha natakiwa niishi vipi. Kitu hicho ambacho sehemu nyingine siwezi kupata. Kwa hiyo unaweza ukanipa hela afu kanifanya hela yako kanifanya mimi niharibikiwe.
Ya kweli.
Kwa hiyo kwa nini niruhusu niharibikiwe maisha yangu kwa sababu ya hela?
Haiwezi kuwa hivyo. Lakini Kings Music napewa hela na nafundishwa kwamba watakiwa uishi hivi na hii hela yako watakiwa uishi hivi. Na ndio maana unaona mimi niko normal, yani mimi niko kawaida sana. Na ndio maisha yetu wote pale tunafundishwa hivyo. Watu tu wanaamua tu, yani mtu ndio maana nimekwambia baba, turudi baba mwanzo kwamba yani sisi binadamu tuna desturi ya kujitengenezea picha zetu kichwani tukimuona mtu. The way mtu unavyomuona. Mfano mtu mwingine anaweza kuona ah, jamaa analinga kweli mtangazaji tena, lakini nafsi yako kumbe iko hivyo. Ila kwa sababu ndo tumeumbwa hivyo binadamu, hatuwezi kukwepa.
Mimi pia najua sababu tulikutanaga Ilala kimda kidogo. Muda kidogo.
Mwaka gani?
Si mwaka huu bwana. Au umesahau ulikuja kumpiga picha mtoto wake Alikiba bwana?
Ah, Unju.
Au umesahau ulimpiga picha Unju?
Shakumbuka Ilala pale.
Ilala mtaa Arusha.
Mtaa Arusha eh.
Okay.
Kwa Makene.
Kwa makini mtumbadi. Chanza kukumbuka hapo.
Sasa Makene simkumbuka hadi mimi ndugu yangu yule.
Hivi gavana wa pesa kibongo bongo, mtu ambaye anashika na mikwanja yake hapa Tanzania anaitwa nani?
Mimi mwanangu kwanza michongo hela kwa mimi siku nayo sana.
Najua mimi nataka tu nitaje jina la gavana tu basi natosha. Kwa mimi itakuwa imetosha.
Benki Kuu.
Gavana benki kuu.
Ah, mimi simjui bwana.
Unajua?
Namba yangu kushika hela tu.
Basi tumalizie hivi, sema Ndiba imenikomesha. Alafu angalie kamera. Sema Ndiba imenikomesha, alafu angalie kamera. Iangalie vizuri kamera, tuangalie wote. Sema Ndiba imenikomesha.
Ah, mimi hujanikomesha bwana.
Sasa mbona umeshindwa kutaja?
Ah, siwezi. Niulize swali lingine labda.
Dai.
La michezo kweli lakini swala nini?
Swala la michezo fresh.
Fresh lolote sport tena mwanangu. Ah, wewe uliza lolote.
Poa. Kocha wa AS Roma anaitwa nani?
Mkubwa. Hii ilikuwa Shaffih Dauda au Oscar Oscar.
Akashindwa basi tumalizie. Mimi nataka tufunge tu. Ndiba imenikomesha. Tumalizie pale Ndiba imenikomesha. Sema basi, mbona hutaki chana?
Ah, semeje?
Ndiba imenikomesha.
Ah, ile ukomesha hiyo hebu okay.
Sisi tumekomesha.
Da.
Tumalizie. Ndiba imenikomesha bwana.
Bwana poa bwana fresh hiyo nikomesha.
Bwana, huyu ni Chaneno official videographer msanii Alikiba amepiga story mbili tatu hivi kuhusu maisha yake, kuhusu story za Kings Music. Mimi naitwa Kasamalo _1 pale Instagram, unaweza kunifollow. Hii ni Ndiba TV, tembelea pale YouTube tunatumia Ndiba TV, pamoja na Instagram tunatumia Ndiba TV. We're out now, you red no.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV,